MCL Digital.
Pamoja na kuwepo kwa mwendo kasi, utitiri wa daladala, bajaji na bodaboda, bado katika jiji la Dar es Salaam wananchi wake wamejikuta katika adha kubwa ya usafiri. Mwananchi Digital imekutana na wasafiri, madereva pamoja na baadhi ya wasimamizi wa vituo vya daladala ambao kwa pamoja wanaeleza.
Hizi daladala zinapoamka zinakotoka, wote wao wanakimbilia Mbezi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanaingia kwa wakati mmoja, wanatoka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utakuta asilimia 70 ya basi zote zinaongozana, huku nyuma watu ndio wanaingia vituoni. Kwa hiyo inategemea na mzunguko. Hasa ukichanganya na changamoto ya foleni baadhi ya njia, kwamba wanakuta gari zinachelewa zaidi kwenye foleni na kufanya vituoni kuwa na watu wengi wakisubiri usafiri.
Usafiri sio mbaya, isipokuwa tu abiria wengi wapo wanakaa kwenye stendi, wanahitaji huduma. Madaladala saa zingine yanakuwa huu hamna kabisa. Kwa hiyo hii ni hali ambayo Watanzania wanatakiwa wao makini sana katika hali ya usafiri.
Jina langu mimi naitwa John, najisikia raha sana kwa sababu nafanya kazi kwa furaha na kwa amani zaidi yani. Sasa ndio hivyo mafoleni mjini, si unajua Dar es Salaam foleni. Inajitahidi sasa hivi barabara zinatengenezwa, zinaboreshwa.
Mimi naitwa Silvani Juma. Nimekaa hapa nimesubiria usafiri kama nusu saa hivi nimekaa hapa. Magari ni ya taabu kwa kweli. Mimi ninachokishauri kwangu ni kwamba usafiri uongezeke hapa, na kama kuna vikwazo vingine wajaribu kuvitoa ili tusiwe tunapata adha kubwa kama hii.
Hata kama tuchukue gari 30 ukaingiza kituoni zikajaa kwa wakati mmoja, maana yake zinaondoka kwa wakati mmoja. Wale wanayekuja bidi wasubiri hizi mpaka zitakaporudi. Kwa hiyo ndio tatizo. Kwa cha msingi ni kuomba Mungu, muombe Mungu rais wetu kwamba Mungu ampe afya njema aweze kufanikisha azma yake ya kutatua lengo la foleni katika miji wa Dar es Salaam, hasa wilaya ya Ubungo.
Mimi ni Hasani Swaibu, ni mkazi wa Mbezi. Nimefika hapa saa 1, ni mida saa 1 kama na robo hivi. Sasa ni swala la usafiri, magari yamekuwa shida kidogo. Yamekuwa shida kidogo. Kama unavyoona hapa tunaona magari ya Kawe tu, magari ya Buguruni yamekuwa mtihani kidogo. Sijajua mbele kuna labda kutakuwa na foleni hivi. Kwa ujumla mimi naona ni matatizo ya kibarabara labda, kwa sababu barabara zetu zinatengenezwa, lakini zikija kuisha nadhani labda hii foleni itakuwa imepungua.
Pamoja na hayo, suala la usafiri wa mabasi yaendayo mikoani likaibuka, na hapa katibu wa kituo cha mabasi Mbezi akawataka wananchi kuwa makini katika kipindi hiki cha sikukuu.
Changamoto iliyopo kwamba kunakuwa na jamu ya watu wa mfumuko, kwa maana kila mwisho wa mwaka kila mtu anatamani kurudi nyumbani, kwa maana kwenda kusalimia wazazi na kwenda kutatua changamoto za kimaisha pamoja na kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Sasa kifuatacho ni nini? Kiukweli kabisa, pamoja na wingi wa magari tunayoyaona, kama abiria hawatoki kwa wakati mmoja, magari unaweza kuona ni mengi, lakini magari yanapotoka kwa pamoja, jamu ya watu inakuwa kubwa na kufanya kuwa na msongamano wa watu kwenye vituo vya mabasi. Hii inatokana na safari za mwisho wa mwaka. Lakini baada ya mwisho wa mwaka kwamba hali inarudi katika mazingira ya kawaida na kunakuwa hakuna tatizo la usumbufu la jamu za watu kwenye vituo vya mabasi.
Kipindi cha sikukuu abiria wanakuwa ni wengi, magari machache. Alafu kiangalia barabara sasa hivi kwa sababu iko katika ujenzi, barabara imekuwa nyembamba, imekuwa finyu kwa sababu magari ni mengi sana, kwa sababu wengine wanatanua kwa sababu wanasababisha kwa foleni. Kwa hiyo wale ambao wanatumia usafiri wa magari kwa kipindi kama hichi inatakiwa wawe makini kwa sababu ya usafiri kwa mgumu. Na mimi nataka kuwashauri wa abiria nataka kuwashauri kwamba kipindi hichi ni kipindi ambacho ukitaka kumpa hela basi ujue kwamba huyu ni mtu wa magari kweli. Usimpe mtu kwamba sema mimi ni ajenti, kumbe wengine wanakuwa sio maajenti, wengine ni matapeli.
Hali ya usafiri kwa kipindi hiki sio mbaya sana, ila kwa wale abiria ambao wanasafiri kwa upande wa mabasi, mimi nawashauri wao makini sana na mizigo, wao makini sana na maajenti wakati wa kukata tiketi. Kwa hapa Mbezi kuna maajenti ambao wanakata tiketi wana nembo na mashati yao yakiwa na muhuri wa Umoja wa mawakala wa mabasi. Kwa hiyo wao wanaangalia sana watu wa muhimu wa kukata tiketi ni watu ambao wana mashati maalum na nembo zao ziko kwenye mifuko kama hivi.
Subscribe MCL Digital.